MCL Digital.
Kijana mzalendo Mtanzania mwenzetu aliamua kuanzisha kiwanda ikiwa ni sehemu ya kuitikia wito uliotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya serikali ya awamu ya tano kuwa ni serikali ya viwanda. Kijana mwenzetu ameitikia wito na sasa tunaona matunda, na kiwanda chake kaanzisha 2017 na leo ana miaka mitatu, lakini hatua ni kubwa sana. Ni wenyewe umejionea tulipotembea, tumeona aina saba za rangi zinazozalishwa ndani ya kiwanda chetu, lakini pia uwezo wake, ubora wake, uimara wake na mazingira kuwa yanazingatia sheria zote zinazotakiwa kama sehemu ya uwekezaji katika viwanda. Mimi naomba nishukuru sana kwa kupata mchango. Mchango huu ni muhimu kwa sababu rais wetu ametoa elimu bure, na kwenye mkoa wetu takriban watoto 5970 katika wilaya tu moja ya Temeke walikosa madarasa, na sasa tuko kwenye ujenzi wa vyumba vya madarasa 381 kwa lesho ya darasa moja watoto 50, na deadline ni tarehe 28 mwezi wa pili, ili tarehe 1 Machi watoto wote waweze kuendelea na masomo kama ambavyo ilivyo kawaida. Furaha yetu tunapopata wazawa kwanza walioitikia kuanzisha viwanda, lakini pia wanatumia viwanda vyao si tu kufanya biashara bali kurudisha kwa jamii. Ndoo 500 zitakuwa ni mchango mkubwa sana, tena ni mchango ambao hauwezi kusahaulika. Na kwa sababu inatoka kwa mzawa, nimemwahidi ya kwamba darasa litakalopakwa rangi inayotoka hapa Bilionea au Bilioni 1 inaitwa Billion Paint, tunaenda kuchora pale Billion Paint kwenye hilo darasa, ili kuwakumbusha pia na watoto wetu wanaosoma wajue ya kwamba ukisoma ujue kuna watu waliokusomesha. Serikali imekusomesha, lakini wanajamii waliozunguka nchi yao wameamua nao kwa sehemu ya maendeleo ya kuhakikisha kwamba unasoma katika mazingira bora. Kwa utakapokuwa una wajibu na wewe wa kuanzisha viwanda ili uje ukumbuke pia kusaidia wale ambao watakuwa katika mazingira magumu kwa nyakati ambazo utapata fursa ya kuajiriwa au kujiajiri. Kwa hiyo niwashukuru kutengeneza ajira zaidi ya vijana 40, na yeye mwenyewe anaendesha maisha yake na bado huduma bora na rangi nzuri inapatikana, na mwisho wa siku anatoa mchango katika jamii anayoishi. Kwa hiyo niwasihi sana vijana wenzangu, wachukue vijana kama hawa kuwa ni mfano, na mfano bora ni ule wa kujiendeleza wewe mwenyewe, kutengeneza ajira kwa ajili ya wengine, lakini mwisho wa siku unatoa mchango kwa taifa kupitia sekta ambayo umeamua kujikita katika kujenga taifa lako. Niwashukuru tena waandishi wa habari kwa kuwa pamoja na sisi, na naomba mtangaze kiwanda hiki. Hiki ni cha mzawa, na walimu wote na wananchi wote wanaokaa Dar es Salaam, unayejenga nyumba ukitaka rangi nzuri nenda Bilionea.
Subscribe MCL Digital.